Ehe. Basi ngoja niende nikachukue. Nilishatoka. He? Mm. Ah. Sio kwa maelekezo hayo, unachosha ujue.
Yeah. Mama, nimechoka kulia, moyo wangu umevunjika.
Eh. Ndo natoka ndani hivyo. Eh, nisha nini?
Nilikuwa mtoto wa furaha
Ehe. Basi ngoja niende nikachukue.
leo nimebaki kivuli cha majonzi.
Nilishatoka. He? Mm.
Nyumbani kwangu hakuna tena amani, kila nikisema neno napewa maumivu tu.
Ah. Sio kwa maelekezo hayo, unachosha ujue. Eh. Ah ah. Basi elekeza kila kitu umalize, unavyonifanyia hivyo unanichelewesha. Nimempaki boda hapo nje. Eh, nimempaki boda hapo nje. Eh, basi sawa. Ah. Mhm. Mm. Ah, nafanya haraka shoga yangu, nafanya haraka, nafanya haraka. Eh. Ah, basi sawa, nakuja. Aya. Kuna kitu nimesahau. Eh, kuna nani? Eh, nilisahau kuchukua. Aya, ngoja nikachukue. Asa hapa kila kitu tayari. Eh,
Ah, yeah. Mama, nimechoka kulia, moyo wangu umevunjika. Mm. Nilikuwa mtoto wa furaha zamani, leo nimebaki kivuli cha majonzi.
Oi, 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 Salma kama Salma. Una baya kuni moja na mbili, naona umetulia, una shombovu mbambamba, umetulia na genge lako linazidi kuwa kubwa. Wewe unakuwa mtu wa mbali, wewe utafungua genge hilo.
Ila nyomokela ninyi ndo wachai wenyewe. Haya hapa limekuwa wapi? Ndo kwanza mtoto anaanza kudunduiza kidogo kidogo. Lakini utaona kama nimefungua supermarket.
Bwana mwenye sifa apewe sifa zake bwana. Lakini sio shida zangu. Mimi nimekuja na jambo langu, masuala ya daftari kama unavyojua tena.
Hapo hapo. Yaani unavyoona hapa ndo kwanza natoka mjini na ndo nashusha mzigo kwa unavyojionea. Kwa hiyo sina hata hela rafiki yangu. Kwa hapo kwa leo nisikudanganye.
Mambo ndio maana nisema siyataki. Biashara yangu ugaigei nikwambia sitaki. Kama nakupa hii biashara sitaki ugaigei, ndio huo ambao nilikuwa nakwambia. Juzi nimekuja umenipa buku. Leo unaniambia tena hauna hela, kitu gani tena wakati na mzigo unaongezeka hivi, naona mzigo unaongezeka. Sio vizuri bwana, ndio nini sasa hivi?
Sasa ndio kama unavyoona ndio sikatai mzigo mwingi, lakini hela yenyewe niliokuwa nayo ndio msingi wenyewe huo. Kwa nimezungusha nimenunua hizo bidhaa unazoziona. Kwa hapa nikiuzauza tu. Ah, jioni uhakika. Alafu mimi sijazoea kupita saa hizi. Mimi kaja kupita jioni. Kwa hiyo nikajua ukipita jioni nishakuweka hata 2000 chako unaishi nacho.
Haya, siwe kesi, usineno kama usije ukaacha ndala mwana. Sema nini? Wewe ni mshikaji wangu sana. Sema ndio hivyo unaniungisha ungisha. Yaani katika watu walionifanya nikae mjini, wewe nambari moja, lakini sasa ndio usiniangushe. Nakuja jioni nipate pesa yangu, si unaelewa?
Ah, usiwaze. Hilo limeisha mbona?
Haya, poa, mna shida vipi? Huyu mama mmoja yupo
Nahisi kama alikuwepo alikuwa anafuafua hapo.
au sio?
Kwa hiyo nahisi labda yupo.
Haya basi, baridi.
Haya.
Okay.
Bila shaka sijachelewa kipenzi.
Umechelewa ila anyway, tuongee yale tuliyozungumza jana. Nahitaji kufungua kampuni ili tuisajili. Biashara hii inahitaji iende mbali zaidi, niifanye ndani ya nchi na hata nje ya nchi.
Shoga yangu, hapo ulipopafikia kama naona utajiri.
Umeona?
Sasa ipo hivi. Kuhusu swala la kusajili kampuni ni muhimu sana. Yaani ni muhimu, ni muhimu kuliko kitu chochote. Kama unavyojua serikali yetu. Vipi lakini una mpango wa kufanya hivyo lini?
Kusema kweli mimi mpango wangu ningehitaji kabla ya wiki hii inayokuja niwe tayari nimeshakamilisha kila kitu.
Okay. Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Vizuri sana kama utakuwa umeelewa.
Na nitafanya vile ulivyonielekeza ili nisiweze kukuangusha rafiki yangu. Naona upo busy kweli.
Hii ndo kazi ambayo nilikuwa nikianzisha hapo awali, lakini niliona vitu havikwenda sawa, nikaamua kubadili biashara. Kwa hii ya leo kweli naona ipo vizuri.
Lakini ni kabla hata tujakutana, maana naona ilikuwa vizuri sana.
Hii ni kabla tujakutana, hii ni hapa nimeifungua toka juzi juzi.
Okay.
Hodi mpaka ndani. Asante, habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba, jambo. Wenyewe nimewakuta?
Hapana, wametoka.
Nataka wamekuachia?
Hapana, hawajaniachia.
Unajua kila nikija hapa nakuta hawapo, afu ni mwezi wa pili hawajalipia hela ya taka. Sasa sikiliza, naomba wakija waambie kwamba mzee wa taka alipita, si unanielewa?
Sawa sawa.
Yeah. Mama, nimechoka kulia, moyo wangu umevunjika.
Sasa hizi
Salama.
Asante, naomba nyanya za 400.
Na nini mama?
Cha majonzi nyumbani kwangu hakuna tena amani, kila nikisema neno napewa maumivu tu moyoni.
Na maembe bei gani?
Maembe 500 tu.
Kwani haya ni manini?
Hayo ni mapassion.
Manini?
Mapassion.
Passion.
Eh?
Mapassion.
Vyovyote vile lakini
Yanachemshwa.
Hamna chemshwi. Yaani haya hapa yaani unakata tu unakula, unaweza kutengenezea juice kwa kila mtu na mapendekezo yake.
Yeye unatengeneza juice hivi hivi alivyo.
Amna, yani unayakata, kuna vidudu ndani mo, unatoa toa, unaitia kwenye blender kama unachanganya na embe labda, unasaga.
Na haya ni manini?
Hivyo ni vitunguu swaumu.
Oh, ndo unasiga vitunguu swaumu navyo vinapikwa kama magaza.
Magaza? Amna, kwani magaza ndo nini?
Yanafanania na hivi, ni madogo madogo kama magaza. Kina harufu. Haya, nipatie chanchi.
Yeah. Mama, nimechoka kulia, moyo wangu umevunjika.
Tausi. Tausi. Wewe vipi? Tausi. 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 Hey.
Nimechoka kulia, moyo wangu umevunjika. Nilikuwa mtoto wa furaha zamani, leo nimebaki kivuli cha majonzi. Nyumbani kwangu hakuna tena amani, kila nikisema neno napewa maumivu tu moyoni.